Lenginelo tena. Hii innama ni katika balagha inaitwa alhasru, yaani Mola Subhanahu wa Ta'ala anakataa hakika si lenginelo, wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale waja wake ambao kwamba ni wanavyuoni, ambao kwamba wana ilmu. Ikiwa una ilmu kutetereka ni rahisi, lakini ikiwa una ilmu, ibilisi mwenyewe hushindwa namna ya kukupoteza. Ndio akasema mtu mmoja, faqihu wahidun, mwenye kuelewa ama mwanachuoni wa faqihi mmoja, ashaddu ala shaitani min alfi abidi, ni mkali kwa shaitani kuliko waja wenye kuabudu 1000. Yule mtu mmoja aliyosoma dini akaelewa vizuri, shaitani kwake yeye ni mkali kuliko kupoteza watu 1000 tena ambao kwamba wanafanya ibada. Msikiti mzima ikawa ni watu wanafanya ibada, wote wanafanya ibada, lakini hakuna ambaye kwamba amesoma ilmu ya kumjua Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha patikane mmoja ambaye kwamba anamjua Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi sheitani ni rahisi kuwapoteza hawa 1000 kuliko kumpoteza huyu mmoja ambaye kwamba anamjua Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sheitani huwa na wakati mgumu sana. Sasa Nabii Musa akajua haya ni masala ya watu ambao kwamba ni wajinga, hawajui uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema a'udhu billahi an akuna minal jahilin, najilinda kwa Mwenyezi Mungu nisije nikawa miongoni mwa wale ambao kwamba ni wajinga, wale ambao kwamba hawajui, wale ambao kwamba hawana ilmu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Pale ukamwambia qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi, hebu tuulizie Mola wako atubainishie ng'ombe huyo yuko vipi, ng'ombe huyo yukoje huyo ng'ombe. Na hii ni desturi ya kimaisha ya binadamu, ukimwambia kitu kimoja atakuuliza chengine, ukimuuliza kitu kingine atakwambia chengine, kama namna alivyosema Umar ibn Abdul Aziz, anasema nikikutuma nenda kakate miti, utakwenda utauliza nikaanze na mti upi? Umar ibn Abdul Aziz asema lau utatuma nenda kakate mti, utasema nikaanze na mti upi? Ukielezea wanaanza kwa mti, utasema mti wa upande gani? Ukienda kununua utasema mti mkubwa mdogo. Na hii ni katika mambo ya kibinadamu. Yeye mara nyingi apenda kuuliza, akiambiwa kitu afanye moja kwa moja. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa ni mwingi wa kuuliza, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala, hawa ni watu ambao watapata adhabu kali zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sasa sema shaddu nas adhaban yawm alqiyama, wale ambao kwamba ni kali zaidi wa adhabu ama ashaddu jurman, wale ambao kwamba wana makosa makubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale ambao kwamba wanakithirisha maswali. Ndio katika hadithi, hata hadithi imesomwa hapa na mtoto juzi akasema, fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim, ule wingi wa kuuliza. Watu wa Bani Israeli na wao hawakuwa na imani moja kwa moja, wakamuuliza Mwenyezi Mungu ng'ombe wa aina gani? Mola Subhanahu wa Ta'ala kaambia Nabii Musa, waambie inna Allaha yaqulu, waambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema laha baqaratun la faridun wala bikrun awanu baina dhalik faf'alu ma tumarun, waambie ng'ombe huyo ni si mzee, la faridun si mzee, wala bikrun wala si mdogo, yani si mzee wala si mdogo, awanu baina dhalik, lakini uko katikati katika hayo mambo mawili. Fafalu ma tumarun, fanyeni yale ambayo kwamba mnaamrishwa. Yani usichukue ng'ombe ambaye kwamba ni mzee, wala usichukue ng'ombe ambaye kwamba ni mdogo. Na hawa ndio katika wanyama ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anawapenda hata katika kuchinja. Ikiwa unataka kuchinja mnyama kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, usimchukue mdogo wala usimchukue mzee sana, chukua wa makamu. Kwa haya hii inatuonyesha hivyo, la faridun wala bikrun awanu baina dhalik, baina hayo mambo mawili, awe si mzee awe si mtoto, hapo katikati. Fafalu ma tumarun, fanyeni yale kwamba mumeamrishwa. Watu wa Bani Israeli hawakuishilia hapo tena, wanasema muulize Mola wako, ma launuha, rangi yake rangi gani? Qala inna Allaha yaqulu innaha baqaratun safra'u faqi'un launuha tasuru nadhirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema baqaratun safra, ng'ombe wa rangi ya njano. Watu wa Bani Israeli tena wameongeza huko, shaddadu fashaddada Allahu alayhim. Wanavyoni nasema wanavyoni walikaza kukaza Mola Subhanahu wa Ta'ala na yeye akawakazia zaidi, yaani ndio mkatafute ng'ombe wa rangi ya njano. Wale mabwana wakatatizika, sasa ng'ombe wa njano atapatikana mahala gani? Wale mabwana wakatafuta wakatafuta mpaka wakaenda akampata yule ng'ombe kwa kijana mmoja. Yule kijana mmoja anamiliki huyo ng'ombe mmoja tu wa rangi ya njano. Aliulizwa Nabii Musa, ng'ombe huyu umempata wapi? Akasema mzee wangu ama baba yangu alikuwa ni mwenye duka, anauza dukani. Siku moja akaja customer kuja kununua. Alipokuja yule customer kuja kununua Yule kijana asema fakarihtu, nikachukia kule kumwamsha yule mzee, fakarihtu an uwaria, nikachukia kule kumsumbua, kule kumwamsha pale katika usingizi wake, nikamwambia mimi siwezi kufanyia biashara, nenda zako. Yule kijana akamwacha mzee wake akalala. Yule bwana ambaye kwamba ni customer kuja kununua akaenda zake. Sasa kwa ajili ile Mola Subhanahu wa Ta'ala akamtunuku, akamjalia akapata huyu ng'ombe wa rangi ya njano. Alikuwa ni yeye tu ndiye ambaye kwamba anamiliki huyu ng'ombe. Tena faqi'un launuha, rangi yake ni safi, rangi yake imeswafika, ni mzuri kabisa ng'ombe huyo. Basi pale wale watu wakamwendea yule bwana. Walipomwendea wakaenda kuipata ng'ombe. Walipompata yule ng'ombe wakawa wanataka kumchukua sasa. Yule bwana akawaambia, nitawauzia abiuha bimiati dinari, nitawauzia kwa dinari 100. Wale mabwana wakati ule ilikuwa ng'ombe mmoja apatikana kwa dirhamu 3, dinari 3. Ng'ombe mmoja dinari 3. Yeye amesema ataka dinari 100. Wale mabwana wakaona hapana, huyu atakutudhulumu. Wakarudi kwa Nabii Musa alayhi salam. Ambia ya Musa, huyu bwana sasa hivi ng'ombe huyu wa marika haya anauzwa dinari 3, yeye ametaka dinari 100. Nabii Musa akasema ni wake, akitaka kuuza ni wake yeye, na asipotaka pia ni wake yeye. Wale mabwana wakarudi huku. Waliporudi pale wakataka kumpatia dinari 100. Yule bwana akamwambia hapana, hatoki mpaka dinari 200 huyu. Ni mwataka dinari kunipa 100, sasa hivi sitaki mpaka dinari 200. Wale mabwana wakarudi tena kwa Nabii Musa, waambia Nabii Musa, ya Musa, yule bwana amekataa dinari 100, ataka dinari 200. Nabii Musa akamwambia hiyo ni juu yake, mnyama ni wa kwake, hata akataka nini mtajua nyinyi. Akitaka kuuza ni yeye, asipotaka pia ni yeye. Wale mabwana wakarudi pale, wanamwambia chukua dinari 200. Yule bwana akasema hapana, simuondoi mpaka dinari 400. Mulete dinari 400 ndipo muombe mpate kumchukua, kwa sababu kila akienda makubaliano ni mengine. Ukikubaliana na mtu pale pale, na hapa hata katika biashara ipo. Mathalan mimi na simu yangu nataka kuiuza, uje pale tuzungumze, nikwambie simu yangu hii ninauza kwa shilingi 100, naiuza kwa shilingi 100. Sema ah, bwana 100 ni ghali bwana, simu sasa hivi ni shilingi 3, uondoke zako. Ukija pale ukitaka kununua mpaka tupige tena bei upya, sio ile ile tena, ama mimi mwenyewe niridhike. Sasa yule bwana akawa kila ukienda ukirudi, yule bwana anaongeza zile bei. Ilipofika 400 naambia bwana simuondoi mpaka mpate kunipatia dinari 400. Wale bwana wakaenda kwa Nabii Musa, waliporudi kule kuja pale wanamwambia Nabii Musa ni wako wake ng'ombe, akitaka atauza, akitaka ni basi. Wale waliporudi pale walipatia dinari 400, wakamwambia hapana, leteni dinari 800 hapa ndipo mumchukue huyo ng'ombe. Sasa wakasumbuana vile, kila wakienda wakija pale, kila wakienda wakija pale, yule bwana aongeza bei, aongeza bei, aongeza bei, mpaka yule bwana ikafikia hadi ikawa sasa ndipo amefikia kwamba ndipo wale mabwana wanamwambia basi tutakujazia hiyo ngozi yake kwa dinari. Yule ng'ombe ikawa ndipo mapimio yake ni ijazwe ile ngozi yake kwa dinari. Wakamchukua Nabii Musa akawahukumia kwamba wamchukue yule ng'ombe wamweke kwenye kilo, fi kafatil mizani, wamweke kwenye mizani upande mmoja, kisha wachukue dinari waziweke upande mwingine yule ng'ombe, mpaka hizi dinari zikimwona yule ng'ombe itakuwa tayari ni wao yule ng'ombe wamchukue. Ikabidi ndipo anapimwa kwa pesa, pesa zinapimwa kwa kilo ya ng'ombe. Wale mabwana wakamchukua yule ng'ombe, lakini walilalamika sana, qalu lana rabbaka yubayyin lana ma hi innal baqara tashabaha alaina, wakawa wanamwambia tuambie bwana ng'ombe wa namna gani? Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akawakazia kwa kuwakazia kule, wakienda hivi Mola Subhanahu wa Ta'ala apatie masharti, awapatie masharti. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala ametaja rangi ya manjano, kisha mbele haya akasema tasuru nadhirin, rangi hii inawafurahisha wale wenye kutizama. Sayyiduna Ali karramallahu wajhahu aeleza kwamba man labisa na'lan safraa, yule ambaye kwamba atavaa viatu vya rangi ya njano, qalla hamuhu, hata hamu zake za kidunia zinapungua. Ambaye kwamba anavaa viatu vya rangi ya njano, na hii ni aya imetajwa katika Qur'ani, tasuru nadhirina, wafurahisha wale wenye kutizama. Kwa hiyo Sayyiduna Ali karramallahu wajhahu akasema man labisa na'lan safraa qalla hamuhu, yule ambaye kwamba atavaa viatu vya rangi ya manjano, viatu vyako vya rangi ya manjano iwe ndio desturi yako kwamba unavivaa, basi anasema qalla hamuhu, hamu zake mtu huyu pia hupungua, akawa hana hamu nyingi za ulimwengu. Ibn Abbas radhiyallahu